Bana, kuna mwamba ambaye amechimbiwa kaburi la futi 10 kwenda chini, na waliofanya hivyo walifanya hivyo kutokana na kwamba eti mwamba achelewe kufufuka. Bana, siku ya mwisho. Huyu jamaa ambaye alifariki dunia kule Arusha, Tanzania, ni jamaa fulani hivi ambaye unaambiwa kwamba alijinyonga. Unajua, of course kuna watu ambao wanakuwa na mila tofauti tofauti, ikitokea kwamba mtu amejinyonga na ikitokea kwamba mtu amejitoa uhai yeye mwenyewe. Sasa watu wa Arusha walisema bana, ina tuichukulie namna gani vipi? Jamaa baada ya huyu jamaa kujinyonga kabisa akajitoa uhai, wakasema kwamba pia haitoenda kinyonge, na yeye pia wameamua kuchukua uhai wako, inabidi uwe wa mwisho bana siku ya kufufuliwa. Na utakuwaje wa mwisho? Unapambana sana kuchomoka humo ndani kwenda kuzimaliza futi 10 huko chini. Itakuwa ni kama mbinde fulani. Sema mwanzo walikuwa wamewaza kumpa zaidi ya hapo, lakini wakasema kwamba wakaamua kumhurumia kwa futi ngapi? 10. Unajua kikawaida kwamba kaburi huwa linachimbwa futi 6, lakini jamaa akasema kwamba wewe tutakupa 10 zako swafi kabisa ili ukome. Of course kuna watu ambao waga na mila tofauti, mtu akijinyonga, kuna watu ambao waga na husika kumzika usiku, kuna wengine ambao waga nafanya vitu tofauti tofauti. Lakini wakazi wa Arusha, I say kule Tanzania, mkoa wa Arusha, walisema kwamba huyu mwamba tunamzika kwa futi 10 safi kabisa, ili na yeye pia ikifika siku ya kufufuliwa na yeye achelewe kidogo. Sasa sijui anataka afike wa mwisho ili iweje, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni moja kati ya tukio ambalo nimesema kwamba nikusogezee kwenye 411 za dunia.